Ya mechi kubwa sana, mechi ambayo ilikuwa yenye ushindani, mechi ambayo ilikuwa tunasema ni ya viwango vya hali ya juu. Lakini kwanza ni wasifu Dodoma Jiji, in short wameonyesha upinzani wa hali ya juu, lakini rais mechi ya leo walikuwa wamekuja kwa kutumwa, asilimia kubwa walikuwa wanakuja wanapoteza muda. Lakini kuachana tu na hilo, pongezi ziende kwao. Kuna mchezaji amevaa namba 14, simfahamu jina, ila amecheza mpira vizuri sana. In short, kwa Simba Sports Club bado kikosi kinaonekana kinacheza vizuri, lakini kuna changamoto ambazo naziona kwenye kikosi changu, hasa kwa Ino Josephine Noemba. Wakati ambapo anapokuwa anaingia wenzake wanacheza, yeye anafanya nini? Yeye anacheza sana na jukwaa, ubisho umekuwa mwingi. Sasa bwana Ino Noemba tunamwambia acheze mpira, asilete ubisho sana kwenye mambo ya namna hii. Mfano Aura ametoka, baada ya Aura tu kutoka, unamuona Noemba alikuwa anacheza show game nyingi, kitu ambacho hicho hakina nafasi. Lakini all in all kikosi kilikuwa vizuri sana, wachezaji wamecheza vizuri sana, na nadhani tunaukaribia ubingwa. Sasa zimekuja zile mechi zenyewe, tunaukaribia ubingwa, tuko kileleni. Tuko wapi? Kileleni, tuko kileleni. Aliyekula kala, mwenye nacho mwenye nacho, akimzungumzia ambaye atakuja baadaye, ila kwa sasa hivi Simba kileleni na hatushuki, hatushuki mpaka ligi inaisha hii hapa. Kwa maana kwamba nakwambia Simba Sports Club bingwa msimu huu, muwe mnanielewa. Ona timu inacheza kikubwa baada ya kupata bao, wamegain momentum, wamecheza vizuri, wamepunguza pressure. Lakini tukio la mwisho nimeona watu wengi wakilalamika kwamba kwa nini Dodoma Jiji alipata kona, mpira ukamaliza kwenye kona. Nataka nikupe mfano, kama umefuatilia mpira vizuri na unafuatilia mpira duniani huko, kuna mechi ya UEFA Champions League alicheza Manchester United na Real Madrid. Manchester United anaenda kupiga kona,